Ninakuita, uko wapi e Mungu wangu? Uko wapi? Mbona ni kama umetuacha? Usifiche uso wako e Bwana. Baba yangu ninakulilia. Usifiche uso wako e Bwana, usijifiche mbali nasi. Ninajua Bwana Yesu, sisi ni wakosaji, tunanuka kama mbwa aliyegongwa barabarani na gari ya kafa, ule mzogo wake, tunanuka na dhambi zetu namna hiyo. Lakini neno lako linasema wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni wa haki, utatuondolea dhambi zetu Bwana. Tusamee Bwana, tusamee kwa ajili tumekuasi, tusamee kwa ajili tumekuacha. Turudie, restore us O God, cause your face to shine upon us and we shall be saved. Lord God Almighty, turudie, usituache mikononi mwa watesi wetu, maana adui zetu hawatapata rehema, hawatataka kutusamehe, watahakikisha wanatuangamiza. Lakini Daudi akasema, atakapoangukia kwenye mkono wako, wewe ni mwingi wa rehema Bwana, utamsamehe, japokuwa unakuwa na hasira na ghadhabu yako Bwana, lakini Bwana unamrudi mwana umpendaye. Tunaomba kuangukia kwenye mikono yako Yesu, tunaomba kuangukia kwenye mikono yako Mfalme, tunaomba kuangukia kwenye mikono yako Mtakatifu wa Israeli. Ni kwa maana dhambi zetu ni nyekundu kama damu. Neno lako linasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kutubu dhambi zao, nitawasamehe. Tunanyenyekea chini ya nyayo za miguu yako, ee Mkombozi. Mioyo yetu ni mizito kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana, umetuchunguza na kutujua na kutuona njia zetu Bwana. Tunaomba rehema zako Mtakatifu Mungu wangu. Oh Yesu, samehe, samehe watumishi wako, samehe manabii na mitume na wainjilisti na wachungaji, hata mimi nisamehe Yesu.